Yo bana, what's up my people? Hope you good kabisa. Call me Chris Junior Official, yeah bana, the greatest of the all time, ukiniita Mike Yoda, sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, niko poa kabisa kuhakikisha na kupata kile kitu ambacho umekuwa kistahili kutokea hapa Tanzania hata nje ya mipaka ya Bongo. So cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yako ili uwe wa kwanza kuzipata update kama mamilioni wa Tanzania ambao wamekuwa wakifurahia. Yes bana, gossip trending media kila masiku inaenda kwa sagodi bana, kutokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Ukiniita Michael Daptani anaita Ghost bana, huwa hiyo ambayo ananinyima kunipa fursa kama hiyo hapo. So by the way, tuanzie hapa Tanzania ambako kuna mambo mengi sana yame blow up kupitia mitandao ya kijamii, mambo mengi ambayo yamechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii in one way or another. So issue zima bana kutoka hapa Tanzania ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama kawaida yake, mtu mzima bana ameweza kushare bana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuambia mashabiki wake bana, the waiting is over. Yes bana, na always amekuwa mtu ambaye akiachia hit after hit na watu tofauti tofauti, na mtu ambaye akifanya collaboration na wasanii wa ndani na nje pia ya Tanzania. Ameshafanya collaboration na Jason Derulo, ngoma ya Komasava. Ameshafanya collaboration na Mr Flavour kutokea Marekani, kutokea of course Nigeria. Ameshafanya collaboration na Mr bana na Koffi Olomide kutokea pale Congo, Innoss'B, lakini pia na wengine kibao ambao amekuwa akishirikiana nao kila siku katika kuhakikisha kwamba analeta muziki wa Tanzania unakuwa unaenda viral zaidi. So we're gonna pop on that. Kuhusiana masuala mengine ambayo yanazidi kutokea hapa Tanzania ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Yes bana, yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram of bana official page yake kabisa ameweza kuzungumzia kwamba ujio wa new track, na tuliona kupitia Insta story yake aliweza kuzungumzia kitu ambacho kinaweza kutokea, kwa aliweza kushare kionjo cha wimbo wake ambao unatarajiwa kutokea hivi karibuni. Lakini hakuishia hapo, akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja kusema no, yes bwana, let's count 1 2 3. Yes bwana, moja mpaka tatu, yani zikipita siku tatu tunaendelea kuachia ngoma yetu kali kabisa, another hit, another collaboration. As you know kwamba mtu mzima kwake kuachia collaboration ni jambo la kawaida kabisa, na amekuwa anafanya hit na watu tofauti tofauti. So yes bana, kwenye mind, kwenye akili yako tarajia kitu ambacho kinakuja kudondoka hivi karibuni, kinakuwa cha kikatili kinoma noma. So tumeona kupitia Insta story yake bana, ngoma inaitwa Holiday ambayo aliweza kushare kionjo tu cha wimbo huo ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni, akiwa na S2kizzy kama kawaida yake. Zombie ameua tena kwenye hiyo ngoma, kwenye mikono salama kabisa, amehakikisha ngoma hiyo inakuwa bo kama tulivyoona kwenye Komasava by the way, na ngoma zinginezo ambazo ameshirikishwa na kuweza kuhusika kwenye mikono yake Zombie S2kizzy. Yeye bana, mtu ambaye ni hatari kinoma noma. So bana, question that kwenye maswali kwenye question kabisa ni kuhusiana na issue zima kuweza kuachiwa ngoma hiyo na kuweza kuachiwa ya starter ya kwake Alikiba ambayo ni EP. Wengi wamekuwa wamedai kwamba Diamond Platnumz ameunganisha, amempandishia yes bana mtu mzima Alikiba, yes bana, iliweza kufunika na kuweza kusaulisha kabisa kile kitu ambacho kimeweza kuachiwa na Alikiba. Alikiba ameachia EP yake inaitwa The Starter, of course ni EP yake na ya pili, yes bana, before the album inaitwa The Only King, na kaja ameachia hii hapa ya pili inaitwa The Starter ambayo imetoka tarehe 20 of course. Yes bana, humu ndani kuna collaboration kama tatu huku track zikiwa saba. Yes bana, ngoma kama Heri, yes bana, ngoma kama Nahoza, ngoma kama Hatari bana, No Touch ipo na Mario, lakini yupo Bailando ikiwa na Nandy ya bana. So mikwaju kama hiyo kutokea kwake yes bana Alikiba. So watu wamekuja kudai kwamba no, Diamond Platnumz amekuja kama kuzuia game hivi, amekuja kupopa, amekuja kuzuia kama kuzimisha kile kitu ambacho kimeachiwa na Alikiba. Yes bana, comments zimekuwa hivyo na wengi wametafsiri tofauti sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia kionjo chake mara baada ya Alikiba kuweza kuachia EP yake na kuweza kutangaza kwamba EP yake bana The Start is out now, lakini bana masaa machache baadaye Diamond Platnumz akaja kuachia kionjo chake. So watu wakadai kwamba Diamond Platnumz anataka kuzima moto wa Alikiba. Yes bana, that is kwenye gossip trending media. So by the way, so bana issue hiyo ndo ipo hivyo kwenye mitandao ya kijamii inazidi kuzungumza na kusumbua kwenye namna moja au nyingine, huku wengi wakidai kwamba yes bana, hili beef kama limeanza upya fulani hivi. So the waiting is what is needed. So kusubiria ndio kitu ambacho kinatarajiwa zaidi na kinazingatiwa zaidi kwenye kitu ambacho amekuwa kikifanya so kila siku bana. So coming up next bana ni mtu mzima Diamond Platnumz. Yes bana, ngoma yake of course since amehesabia siku tatu, leo ni siku ya tatu, so we expect that kwamba hiyo ngoma inaweza ikadondoka na ikaachiwa. So kama haitadondoka basi tutategemea na tutaona kwamba kweli ilikuwa ni kiki. Na of course tumeona hata tarehe 21 kulikuwa kunategemewa ifanyike Wasafi Festival pale Mtwara katika viwanja vya Nangwanda, ikiwa ni kampeni au of course ni Wasafi Festival ambayo imekuwa ikizunguka kila siku kwenye mikoa na of course ilianza Ruangwa, iliweza kuua kinoma noma, wakamia sasa katika viwanja vya Mtwara pale iliweza kufanyika tamasha hilo la Wasafi Festival, lakini halikuweza kufanyika, yes bana, tarehe 21, lakini that day wakasema isiwe kesi, wakatangaza tena kwamba Wasafi Festival inaelekea katika mkoa mwingine ambao ni Mbeya, ambao yale bana ndio wanatarajiwa kupokea tamasha hilo la Wasafi Festival. So watu wakaongezea pia bana kuachiwa kwa tamasha hilo ili kuzimisha ni kuweza kupoza au bana kuzima bana EP ya Ali Kiba. Yes bana, masuala yamekuwa ni hivyo, mashabiki wa Bongo Flava wamekuja kutafsiri kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii in one way or another way. So Zaro bana, mambo yamekuwa yakitokea hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Yes bana, keep comment yako, je, ni kweli au ni issue nzima tu za mikakati? Na ngoma hii kwa Diamond Platnumz inatajwa kutoka siku hizi za karibuni kutoka hapa Tanzania. Azino kwamba ngoma yake ya mwisho ni Komasava ambayo ni Mashavu Jason Derulo kutokea Marekani, Chile na wengine kibao kutokea South Africa. Ngoma ambayo ilikuwa imepop kinoma kupitia mikono ya S Keys ilikuwa imetisha kinoma noma. Yes bana, ngoma hii ilikuwa kali kwa namna moja au nyingine. So expectation yako ni nini kwenye kile ambacho kinakuachiwa na Diamond Platnumz kwenye ngoma nyingine ambayo inaitwa Holiday ambayo ameshare kupitia Insta story yake this soon bana, siku mbili ambazo zilikuwa zimepita. Yale bana, ndio comment yako, tuambie yeye imetenda kupop itakuwa kubwa zaidi au itakuwa miyeyusho kupitia kile kitu ambacho kimefanyika before. As you know kwamba yeye amekwambia ameshafanya collaboration na watu wengi, so expectation za watu wengi kuona kwamba collaboration hii inakuwa kubwa zaidi kupita hii ambayo imefanyika before ya Komasava ambayo ilimpa shavu Jason Derulo. Yale bana, itakuwaje? Kitu kizima ni kusubiria tu na kuwa wa kwanza kupata update. So sehemu hii pekee ya kupata taarifa ambayo ni very quickly na yes bana, truth kabisa ni hapa Gossip Trending Media, kwa kuruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update before, yes bana, tuja cross the border tuenda sehemu nyingine kabisa nyingine tuja pop na kuingia mitaa mingine ambayo wengi wamekuwa wakifurahia. So subscribe, share, comment ili kuanza kuzipata update kama wengine wanavyokuwa wanazipata. The Comic Chris Junior Official, mtana anaita Ghost Michael, sauti ya mamlaka ya burudani. So unapokuwa na mimi kisha burudani.